Idhni wa aujiz, nipe mawaidha lakini yawe mafupi. Idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in, pindi ukisimama katika swala yako swali kama kwamba ndiyo swala yako ya mwisho unaaga. Awwalu ma yuhasabu alayhi alabdu amama Allah, amali ya kwanza itakayotazamwa katika matendo yetu yote swala. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini ambao ndani ya swala zao khashi'un, ni wanyenyekevu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema waju'ilat qurratu aini fi salat, nimejaliwa na Mola wangu pahala ambapo ninapata utulivu, jicho langu linatulia ni ndani ya swala. Je, unaposimama katika swala ndiyo pahala moyo wako unapata utulivu? Kama swala haijawa ni tulizo la moyo wako ikakuondolea humumu dunia na stresi zote za mambo yako, bado. Wasia wa pili akamwambia, wala tatakallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan, zingatia katika maisha yako usizungumze maneno ambayo yatakupelekea kesho uwafate watu na kuwaomba msamaha. Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja waliofilisika, wayati waqad shatama hadha wa qadhafa hadha, atakuja mtu na matendo mema siku ya Kiyama, lakini aliishi duniani kwa kuwatukana watu, anafilisiwa amali zake. Aliishi duniani kwa kuvunja heshima za watu, yukhadhu min hasanatihi, yatachukuliwa mema yake, walipwe wale ambao waliwavunjia heshima, aliowadhulumu, aliowapiga, aliyofanya, mpaka mema yake yakimalizika bado wako wanamdai, yatachukuliwa madhambi yao na maovu yao, atabebeshwa na kutupwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Wallahi sio mwisho mzuri. Wasia watatu, fiha da'watun ila alqanaa, nyoyo zetu tuzifunge ziwe ni zenye kuridhika na vile alivyokukasimia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, riziki imepangwa. Hasadi, tamaa, chuki, wallahi hazibadilishi chochote katika yale aliyoandika Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajmi'il yasa mimma fi aidi nas, usivitolee macho vitu vya watu, vikatie tamaa, achana navyo, jitume, lakini juhudi zako zitakwenda katika kila alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Man kana yaisa mimma fi aidi nas, atakayeishi maisha ya kuvikatia tamaa vya watu na kuto kuvitamani, yaishu azizan, anaishi ni mtu mwenye heshima. Waman allaka qalbahu bima fi aidi nnas, lakini yule atakayeamua kuishi maisha ya tamaa tamaa na kutamani vitu vya watu, asha mahinan, ataishi ni dhalili wallah. Liman aqilaha wa tadabbaraha wa amila biha, kwa atakayezingatia wasia huu na akaufanyia kazi atapata kheri za dunia na akhera.